Siasa za uchaguzi wa mwaka 2012 zikiendelea kushamiri nchini, viongozi kadhaa wamejitokeza kumtetea naibu rais William Ruto dhidi ya matamshi ya baadhi ya wanasiasa. Viongozi hao wakiongozwa na gavana wa kaunti ya Uasin Gishu Jackson Mandago wamemsuta waziri wa mazingira Keriako Tobiko kwa matamshi yake dhidi ya naibu rais William Ruto. Viongozi hao wamemtaka waziri Tobiko kukoma kujihusisha na masuala ya kisiasa kwani hayamuhusu.
For some we have not been commenting on these things, but I think there comes a time when the borders are crossed. We must remind cabinet secretary, all public servants, that for you to serve as a public servant in this country, there is a code of ethics. And I therefore want to tell the Cabinet Secretary of Environment, Mheshimiwa Tobiko, wewe ni waziri na unajua unafanya kazi chini ya sheria ya Employment Act.
Tumeona juzi mawaziri ambao wanakula kwa sababu ya jasho ya hawa wananchi. Hatukuona wale wako katika nyadhifa ya waziri wenye wamemea pembe wakizunguka kuomba kura kwa serikali ya Jubilee.
Haya yanajiri baadhi ya viongozi wa wazee jamii ya Masai kutoka kaunti ya Kajiado wakimkashifu naibu rais William Ruto kwa kutoheshimu Rais Uhuru Kenyatta kutokana na hatua yake ya kuendeleza kampeni za mapema kuelekea uchaguzi wa mwaka 2022. Viongozi hao aidha wamemtaka seneta wa Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen na mbunge wa Emurua Dikirr Johana Ng'eno kukoma kuingilia masuala ya msitu wa Mau na badala yake kuachia serikali kupitia wizara ya mazingira kushughulikia swala hilo.
Kwa hivyo mimi nataka kuambia mdogo ya rais, yeye akikuwa rais atakuwaje yeye mwenyewe akikosewa na mdogo yake? Tulipigia Kenyatta kura na tulikuwa naona picha yako nyuma yake.
Kwa njia ya Murkomen kutusi Mheshimiwa Rais, bitterness yake kweli ni ya Mau Forest, na aseme wazi, maana hakuna kitu ingine.
Kwingineko, mwakilishi wa kina mama kaunti ya Laikipia Catherine Waruguru amesisitiza msimamo wake wa kumuunga mkono naibu rais William Ruto katika azma yake ya kuwania urais mwaka 2022, huku wawakilishi wadi kutoka kaunti ya Bungoma wakizindua rasmi kampeni ya kumpigia debe naibu rais William Ruto kumrithi Rais Uhuru Kenyatta mwaka 2022.
My people, please listen to me. I am serving the government of the day. William Ruto, when his time comes to be the president, I will be after him, backing him, because there is no government that comes in place kwa makosa.
Ni kikundi ambacho kitaenda kwa mama mboga, kitaenda kwa yule mtu ambaye hajapokea habari, ili tuhakikishe kwamba naibu wa rais ambaye ni Bwana Ruto anaenda kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya.
Eli Logova, TV47.
Naam, tukisalia papo.